Ukweli unaotuweka_huru. Basi niwakaribishe tena wasikilizaji na watazamaji tuweze kuomba na kuendelea na kipindi chetu. Tuombe. Baba mwema, tunakushukuru tena, umekuwa nasi tangu asubuhi hata sasa. Jina lako litukuzwe. Uendelee kuwa nasi kwa jina la Yesu, amina. Leo tunaongelea majonzi. Mara nyingine tumesikia watu wakisema sitamani kukumbuka lile tukio, sitamani kukumbuka ule mwaka, sitamani kukumbuka ile siku, kwamba kama ingekuwa ni kitabu anatamani ule ukurasa ungekuwa umechanwa kwa sababu umejaa kumbukumbu ambazo zinaumiza. Kawaida haya ni matukio makubwa ambayo yanatuathiri kisaikolojia kwenye maisha. Lakini mara nyingine inawezekana ni tukio dogo. Kama tulivyosema, tunatofautiana kwenye namna ya kukabili matatizo. Kwa hiyo unaweza kuona ni dogo ukasema sasa kwani nani hajawahi kufiwa? Lakini kwake yeye inawezekana likawa kubwa, kwani nani hajapoteza kazi? Kwa hiyo inatofautiana. Ndio maana tunasema hata mara moja usiseme naelewa unachopitia. Huwezi kuelewa anachopitia mtu, ni yeye peke yake anaweza kuelewa. Kwa hiyo majonzi, grief kwa Kiingereza. Majonzi ni ile hali ya ndani, lazima umuulize mtu ili ujue kama yuko kwenye majonzi au hapana. Lakini maombolezo ni hali ya nje. Hii unaweza kuona yale mambo mbalimbali ambayo watu wanafanya wakiwa wamefikwa na misiba. Na misiba watu wanafikiri ni kufiwa tu, lakini misiba maana yake ni hali ya kupoteza, losses. Kupoteza, inawezekana mtu akapoteza mtu kwa kupitia msiba, lakini akapoteza mtu kwa kupitia kutoweka. Mara nyingine tunasikia watu wanasema baba ao, mama ao, kaka, dada alipotea miaka mingi, hajulikani aliko. Kitaalam sisi tunajua huo ndio msiba mkubwa kuliko ule wa kawaida. Ule wa kawaida walau unajua mtu labda alikuwa anaumwa, amepata ajali na nini, ameshiriki kwenye mazishi, umeona kabisa amezikwa na nini. Kwa hiyo kisaikolojia baada ya muda utakubali kwa sababu uliona lile tukio zima kwamba kweli alifariki. Lakini hii ya kupotea huwa ni pigo kubwa zaidi kuliko msiba wa kawaida. Lakini pia tunajua kwenye mambo ya kutengana, kutalikiana, haya ni majonzi, loss kubwa sana, na tumesema hii ni sababu moja watu wanapata matatizo ya afya ya akili. Na pia katika kutengana na kutalikiana, mtu hapotezi tu mwenza, lakini anapoteza pia uhusiano. Kwa hiyo kitu kingine ambacho mtu anaweza kupata majonzi nacho, grief, ni mahusiano, kupoteza mahusiano, kupoteza upendo, lakini pia kupoteza hiyo hali ya usalama na ulinzi kwenye mazingira hayo ya kutalikiana na kutengana, lakini hali ya kupoteza usalama na ulinzi pia kwenye mambo ya vita, ukimbizi, hii na huwa ni pigo kubwa, ni msiba mkubwa. Mtu anakuwa kwenye hali hiyo ya kutokuwa salama. Kwa hiyo inaathiri sana saikolojia anayopitia wakati wa ukimbizi na vita, ni sawa na wewe ambaye umefiwa. Lakini pia kupoteza mazingira, hii ni hasa katika kuhama eneo moja kwenda lingine, kawaida inaleta hiyo hali ya msiba na majonzi, kwa maana ya kwamba kawaida kama mtu amekaa sehemu moja muda mrefu tayari atakuwa amefungamana nayo, ni watu amewazoea, ni taratibu fulani, ratiba fulani na nini, mazingira hivyo. Kwa kuhama pia huwa inaathiri saikolojia. Mara nyingine mtu anapata dalili zile zile kama mtu ambaye amefiwa. Lakini pia mtu anaweza kupoteza kiungo cha mwili kupitia ajali au operation, labda amefanyiwa operation, mtu ana kisukari amekatwa mguu, mtu ana saratani amekatwa mguu, mkono, amekatwa ziwa. Hii inaleta pia hali ya msiba na majonzi. Kupoteza afya, kwa maana kwamba kama mtu amepata ugonjwa mkubwa, mfano saratani, HIV na kadhalika, na yenyewe pia huwa inaleta hiyo hali ya majonzi, msiba na maombolezo. Kupoteza uwezo, heshima, lakini kupoteza mali, kazi, biashara, nafasi, cheo. Mfano mtu amefilisika, alikuwa juu, alikuwa na hali nzuri ya kiuchumi akashuka. Hii huwa inaleta pia hali ya majonzi na maombolezo kisaikolojia. Kupoteza nafasi au cheo. Hapa miaka karibuni kulikuwa kuna mambo ya kutumbuliwa, ile inaathiri sana saikolojia.
Kwa watoto, watoto pia wanapitia hali hiyo ya majonzi na maombolezo, grief. Lakini wenyewe namna yao ya kupitia ni tofauti na watu wazima. Ndio maana mara nyingi tunawasahau, tunakuwa tunajiangalia sisi wakati huo wa misiba, alafu wao tunawasahau. Kumbe wao wanapata athari kubwa zaidi na zinaleta madhara kule mbele. Pia namna yao ya upitiaji wa majonzi inatofautiana na umri wa ukuaji. Matukio makubwa ambayo yanaathiri watoto, misiba ambayo inawapata kisaikolojia, kufiwa, hiyo iko wazi, kuondokewa na mzazi, mlezi au rafiki, ndio nimesema kama hivyo kuhama. Akihama shule, mfano akihama eneo, ina maana amepoteza wale marafiki zake ambao ni kitu cha muhimu sana. Hiyo inamwathiri kabisa kisaikolojia. Lakini kuondokewa na mzazi kwa maana ya kama wazazi wametengana, wametalikiana, hii pia ni sehemu moja kubwa ambayo inaleta athari za kisaikolojia kwa watoto na vijana. Kuhama nyumba, eneo, shule, au akitoka shule kutwa kwenda bweni au bweni kwenda kutwa, zote hizo zinamwathiri. Lakini mabadiliko ya mwili, kuongezeka urefu, uzito au ngozi, watoto wakiingia bale wanapata chunusi na nini, hiyo na yenyewe inamfanya anapita kwenye anapata majonzi, grief. Sasa kijana mmoja, mwanafunzi wa chuo alikuwa amekuja, yuko mwaka wa kwanza, ni mrefu kabisa, nikaingia darasani, mrefu kabisa, mimi napata shida kumwangalia. Basi nikamuonea wivu. Tulipomaliza kipindi nikamuita, nikamwambia, ehe, unajisikiaje? Kwa sababu nilimuona hayuko sawa. Akaniambia najisikia vibaya. Nikamwambia kwa nini unajisikia vibaya? Akasema kwa sababu mimi ni mrefu, mara zote watu wananiangalia, kwa hiyo yuko na hali fulani. Kwa hiyo vijana kawaida utofauti wowote wa maumbile, kama ni uzito mkubwa au ni urefu sana au ngozi imebadilika, hii inawafanya wanapitia pia kipindi cha majonzi kama mtu aliyefiwa. Lakini kukataliwa, hali ya kukataliwa au kutokupata upendo. Na hii zaidi inatokea, Waswahili wanasema nini? Kubemenda watoto. Ni ile mama ana katoto kadogo, mara amebeba ujauzito tena umefuatana fuatana, kwa vyovyote akijifungua atahangaika na kale katoto kadogo zaidi. Kwa haka kengine huwa kanapitia hiyo hali, ndio nasema kubemenda. Ile hali alionayo yule mtoto kipindi kile, kanakuwa kama kana utapia mlo, kanakuwa kana huzuni kapo, kamenyong'onyea na nini, ndio majonzi yenyewe pia anapitia, kwa sababu upendo wote, huduma zote zimehamia kwa yule mtoto mwingine, wakati na yeye bado ana uhitaji mkubwa. Hatua za majonzi au grief. Kawaida mtu anapopatwa na matukio hayo, mapigo hayo makubwa kwenye maisha au misiba, kawaida hatua ya kwanza ni kukataa, denial Kiingereza, kwamba mfano amegundulika na ugonjwa fulani, saratani, HIV na nini, anasema haiwezekani, sina, itakuwa ni uongo na nini. Alafu hii ni kisaikolojia. Hatua ya pili inayofuata baada ya hapa ni hasira. Mtu anapata hasira, kwa nini mimi nimepata huu ugonjwa? Kwa nini mimi nimefukuzwa kazi? Kwa nini mimi nimefiwa? Kwa nini mimi, kwa nini mimi? Anakuwa anajiuliza. Alafu hatua inayofuata baada ya hapo ni kujadiliana, bargaining, kwamba anakuwa anaangalia kwamba je, kuna uwezekano wa kubadilisha hilo jambo. Hayo ni mambo yanaendelea kisaikolojia, ni mchakato wa kisaikolojia. Kuna namna ya kulibadilisha, kuna namna ya kufanya, kuna nini, hivyo inaendelea. Alafu hatua inayofuata baada ya hapo ni huzuni. Hiyo ndio kawaida. Sasa mtu anaingia kwenye kipindi hicho cha huzuni, anakuwa yuko chini, amekata tamaa, kulia na kushindwa kufanya shughuli zake na nini, anakuwa hapo chini. Lakini baada ya hatua hiyo kuna hatua ya kukubali, acceptance. Nimesema ni mchakato unaendelea huko kwenye ubongo bila wewe kujua. Kwa mwisho unafika unakubali kwamba ni kweli amefariki, ni kweli nimetalikiwa, ni kweli nimepoteza kazi, ni kweli nimefilisika, ni kweli na kadhalika na kadhalika. Alafu hatua baada ya hapo ni lazima kutafuta maana ya maisha baada ya tukio hilo. Hiyo ndio hatua ya muhimu kabisa, kwamba maisha ni lazima yaendelee hata baada ya kupata msiba huo. Inategemea ni msiba wa aina gani, kama tulivyosema hizo aina mbalimbali za misiba. Ni lazima maisha yaendelee. Mimi sasa kwa dakika chache zilizobaki nitaongelea misiba kwa watoto na mambo ya kuzingatia. Nimesema ni muhimu kuelezea watoto. Sasa kitu cha kuzingatia ni nini? Ni ule utofauti wa umri wao. Watakuwa katika umri tofauti tofauti wa kuwajua. Watoto wengine wa miaka 4, 7, 10, 10 na ngapi, wana umri tofauti tofauti. Kama nasema kwenye familia watoto lazima watakuwa wameachana umri. Kwa wakati tukio la msiba, kwa dhana pana kama nilivyoeleza, inapotokea kwenye familia ni lazima kuelezea watoto kutokana na ufahamu wao kwa umri huo. Mmoja mmoja ni lazima kuwakalisha, au kama ni kwenye jamii basi kuwakusanya watoto wa umri fulani na kuwaelezea kwa pamoja. Kwa maana gani? Ni lazima kutumia lugha ambayo ni sahihi na bila kudanganya. Kwa mfano mtu kuna msiba umetokea, labda amefiwa na baba, mama au mtu yote wa karibu kwenye familia, kutokana na umri wao ni lazima kuwaeleza kinachotegemewa, kwa sababu yawezekana ni mara ya kwanza hawajawahi kupitia jambo kama hilo, kwamba tutamuona mtu kwa hiyo amelala, hasikii chochote, haongei, hafikiri, hawazi, amelala tu ametulia na nini. Tutamuona pia kwenye jeneza atakuwa amelala hapo, alafu tutaenda tutafanya hivi. Alafu sasa nimesema kutokana na umri wake na kuelezea hayo matumaini mengine kwa wale watoto wakubwa, kwamba kuna tumaini kwamba amelala, si kwamba yuko sehemu anaungua moto wala nini, yuko amelala na siku moja atafufuliwa. Inategemea na umri wa watoto. Alafu kuwapa uhuru pia wakati wa kama ni kuaga, kama yuko tayari kwenda kuaga, kama hayuko tayari basi tuache, tusiwapitishe kwenye mambo ambayo tusiwalazimishe. Kawaida hiyo inaleta hofu zaidi, na watoto wengi wamepata mapigo pia ya kisaikolojia kwa sababu tu ya kuwalazimisha kwenda kuaga au kushiriki kwenye hizo taratibu, kwa sababu mara nyingine umri wao kisaikolojia bado hawajaweza kuhimili hivyo vishindo. Lakini niongelee kwa habari ya talaka na kutengana. Hiyo ni eneo moja kubwa sana ya matatizo ya afya ya akili kwa watoto na vijana. Sasa wazazi nyie si mmechokana au mnajua mambo yenu yalivyokuwa. Kama kweli mnawapenda watoto na nyie ni jasiri, wawekeni sasa muwaeleze hatua zote. Ndio kale ka miaka 5 kakalisheni na kenyewe mkaeleze kwamba unajua sisi sijui mtamwambiaje sijui mtoto wa miaka 5 aelewe. Mumueleze aelewe kama kweli mmeamua na mko serious na mnamtakia mema. Sio mnafanya tu mambo hayo, mara siku moja anashangaa baba hayupo. Mara anashangaa siku hiyo asubuhi asubuhi ndo anaamka mama akabeba watoto wake. Hiyo inaleta pigo juu ya pigo. Kwa hiyo watoto tuwaeleze, lakini pia tumesema tunahitaji kuonyesha uwepo wetu wakati wa hatua hizo. Nimesema shida inayotokea kama ni msiba, hayo mapigo mbalimbali, kupoteza kazi, sijui na nini na nini, ajali, ugonjwa, yanapotokea kwenye familia, kawaida wazazi walezi wanahusika. Kwa hiyo watakuwa na wenyewe wanapitia na watoto nao wanapitia. Sasa mara nyingi tunawasahau watoto. Na mtoto anapokuona umelala pale, una huzuni, unalia, ile ndio inamwathiri yeye maradufu. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kujitahidi kwa ajili ya kuwahudumia wao pia, uwepo pale kama anahitaji kukuuliza maswali na nini uweze kumhudumia. Lakini kimoja kikubwa na lengo la somo hili huwezi kuamini, ilikuwa ni hii pointi moja tu ya mwisho. Kwenye familia zetu misiba inapotokea, baba au mama amefariki, tunafanya nini? Tunagawana watoto. Huyu kaenda kwa mjomba, huyu kachukuliwa na shangazi, labda kuna watoto wanne. Huyu kwa mjomba, huyu kwa shangazi, huyu kwa baba mdogo. Yaani hapo ndo tunaharibu moja kwa moja. Nia ni njema, lakini matokeo yake sio. Kama kweli baba amefariki ndio alikuwa anahudumia familia, basi sisi kama familia, kama ukoo, tukusanye nguvu tuwahudumie wale watoto wakiwa pale pale na mama. Tunavyowatawanya ni pigo, amepoteza baba, amepoteza tena huyo kaka au dada, kwa sababu huyu kaenda kuhudumiwa huku, na kawaida unajua anavyoenda huku ndio moja kwa moja atasapotiwa kama ni elimu moja kwa moja huko, na huyu mwingine tunaleta matatizo makubwa. Hili ni jambo la msingi sana. Mungu atusaidie ili wakati tunafanya maamuzi au kama familia, kama koo, tuweze kukumbuka watoto na hatima yao ya baadaye. Amina.